Yes, mambo vipi mtazamaji wa Tupo Media? Bila shaka natumai huu ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kupatia zile habari ambazo zimekuwa adimu sana kupatikana kwa upande wako. Na wakati kama huu, kwanza kabla ya yote, nadhani hapo kwenye screen yako unayemuona huyu ni Donald Trump. Sasa unaambiwa habari kubwa ni kwamba Donald Trump anaweka historia kuwa rais wa kwanza kabisa wa zamani wa nchini Marekani kuweza kukabiliwa na kesi ya jinai baada ya kufikishwa katika mahakama ya jijini New York City huko huko nchini Marekani. Mwanasiasa huyo wa chama cha Republican alifika katika mahakama ya Manhattan Jumatatu Aprili 15 kwa kesi yake ya pesa ikiendelea. Trump anashutumiwa kwa kughushi rekodi zake za biashara ili kuficha malipo ya kimya kimya aliyoweza kulipwa na Stormy Daniels, nyota wa zamani wa filamu za watu wazima, muda mfupi kabla ya uchaguzi wa 2016. Mashtaka hayo kutoka kwa mwanasheria wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg yanayotokana na malipo ya shilingi dola 130,000 ambayo wakili wa zamani wa Trump Michael Cohen alimfanyia mwigizaji huyo mwishoni mwa uchaguzi wa 2016 ili tu kumzuia asitangazwe hadharani kwa madai tu kuwa yeye na Trump walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Tusichokifahamu ni kwamba Trump mwenye umri wa miaka 77 anakabiliwa na kifungo hiko cha miaka 4 jela iwapo atapatikana na hatia, lakini anaweza kuepuka kifungo hiko cha miaka 4 jela na badala yake atatozwa faini. Sasa unaambiwa hiyo ni habari kubwa ambayo imeweza kutokea hivi punde. Sasa sijajua wewe kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, je, unaonaje hii habari ambayo nimekusogezea, ambao umeweza kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho? Unasemaje kuhusiana na hii update ambayo nimekupatia wakati huu? Toa maoni yako hapo chini kuhusiana na hii kesi ambayo imeweza kumkuta huyu rais wa nchini Marekani Donald Trump, kwa sababu wengi wetu tunamfahamu, ila vijana ambao wamezaliwa jana hawezi kumfahamu. So toa maoni yako hapo chini. Kwa majina naitwa Muma Story ambao nakuletea update za kila siku. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Tupo Media.